Kila ambaye ameshiriki, lakini kipekee tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, mlezi wa timu yetu. Ameweza kuvunja ratiba zake zote na ubiza aliokuwa nao. Amesema hapana, hili ni jambo la kihistoria na kuja kushangilia ubingwa na vijana wangu. Ametenga ratiba yake vizuri, amekuja, ameingia, uwanja mzima umelipuka kumuona. Hata sisi wenyewe tumekuwa surprised kumuona anakuja, kwa sababu tulijua ratiba yake ni ngumu na mwaliko ambao tulimpatia alisema hawezi kuja. Kumbe alishaandaa ka surprise kake. Ndio raha ya Singida hiyo. Vi surprise kama vyote. Kwa hiyo tunashukuru kila mtu ambaye amefanikisha jambo hili, lakini kipekee tunashukuru sana pia mashabiki wetu ambao wamejitokeza.
Semaji, kwanza mimi nikupongeze, sikujua kama una kipaji kingine cha kuweza kuhosti wachezaji pale. Kwanza hongera, pokea maua yako.
Asante sana.
Lakini pia nimezungumza na Umeupiga mwingi pale.
Kwa hiyo kumbe nimeupiga mwingi pale jukwani.
Kwa chukua maua yako.
Asante sana.
Lakini jingine ni nimezungumza na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ambaye ni mlezi wa klabu yenu. Nilimuuliza kuhusiana na ilikuwa ni ngumu ama rahisi kiasi gani kuweza kumbakisha kocha Miguel Gamondi. Akaniambia vision ya Singida ni kubwa sana. Kwa hiyo yeye alikuwa sehemu tu ya ushauri. Kwako kama msemaji wa timu hii kubwa ambayo sasa hivi tunapozungumzia Singida tayari ina taji. Ilikuwa ni ngumu ama rahisi kiasi gani kuweza kumbakisha kocha mkubwa kama Miguel Gamondi?
Naona Bachelor alikuwa ananipigia hapa kunipongeza. Maana mwana amenitumia message nimemblue tick.
Pokea tu. Weka watu kwa ushahidi.
Nimeshamkatia, asiniharibie. Nimeshamkatia yule sasa amekuwa mbea mbea sana. Sasa ndugu zangu, hilo jambo lilomuuliza mlezi, na ndio maana mimi nawasifu kila siku PMTV.
Anakuuliza.
Mnafanya kazi nzuri sana, mnajua pa kwenda kutafuta story na wengine wote. Mlezi amezungumza vizuri, yeye nafasi yake ilikuwa ni ushauri, Lakini maamuzi ambayo ameyafanya Miguel Gamondi ni maamuzi yake mwenyewe kwa 100%.
Ushauri.
Na ndio maana leo hii jukwaani pale nikasema tumpongeze kwa kumpigia makofi 10 kwa kuruka kiunzi. Kiunzi alichokiruka Gamondi si mchezo, msifanye masiara. Ameruka kiunzi kimoja hatari kweli kweli. Watu wametuona Singida Black Stars tumeanza kuchukua makombe, wanataka kutubomoa. Hatuwalaumu kwa sababu nao wanatafuta kilicho bora.
Kiunzi kikubwa kwa maana ya mtama ulikuwa mwingi au?
Simu zilikuwa nyingi.
Ah, okay, ni simu.
Simu zilikuwa nyingi, wametumika watu wengi, wametumika mpaka marafiki, ndugu, jamaa kujaribu kumshawishi Miguel Gamondi aweze kwenda sehemu nyingine.
Ushawishi.
Lakini Gamondi baada ya kufanya tafakari akafanya maamuzi sahihi ya kubaki Singida Black Stars, na mmemuona katika watu waliokuwa na vibe leo kuliko wote ni Miguel Gamondi, si ndio?
Sahihi kabisa.
Yeye ndo alikuwa na vibe yani, mpaka ameshuka jukwani anazunguka kote, kwa sababu ile ni mapenzi. Mtu ambaye angekuwa haipendi Singida asingefanya vile, angekuja jukwani pale aondoka.
Lakini semaji, kabla hujaendelea hapo, kwa nini nyinyi imewawia vigumu kuweza kumruhusu? Kwa sababu tunafahamu mpira